Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Bwa mdogo, tunataka utuletee hadithi kuthibitisha maneno yako uliyosema. Utuletee hadithi ya Mtume iliyokuja kukataza watu kusoma Qur'ani katika makaburi.
Kusoma Qur'ani kwenye makaburi ni haramu, Mtume kakataza, haifai na unapata dhambi. Kwa hadithi za Mtume, si mambo ya kuokotokota.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kukaribisheni tena watazamaji wetu katika vipindi vyetu mbalimbali vya Huda Online TV, vipindi ambavyo lengo lake ni kule kukumbushana sambamba na kufundishana katika masala mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Watukufu Islamu, hivi karibuni kulikuwa na mjadala ambao ulikuwa unaendelea juu ya uhalali au haramu wa kusoma Qur'ani makaburini. Watukufu Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea msingi bora sisi waumini alipotuambia mutakapokhitalifiana katika kitu chochote kile kiwacho, basi rudini kwa Allah na mtume wake. Huko ndiko tutapata ufafanuzi wa yale yote ambayo tunakuwa tunakenzana kwao, tunakuwa tunahitilifiana kwayo. Watukufu Islam, swala hili ni kubwa na sivyo kama vile wanavyolichukulia wale ambao wanahitalifiana katika swala hilo, kwa sababu sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala ziko wazi na tumebainishiwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naye akatuambia innal halala bayyin, hakika ya halali iko wazi kabisa na haramu iko wazi kabisa. Kwa hiyo watukufu Islam, jambo lolote lile liwalo katika sheria ambalo halijazungumziwa uharamu wake, basi hilo jambo litakuwa ni halali. Na kwa nini tunasema kusoma Qur'ani makaburini ni halali? Tuelewe kwamba tumejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika msingi wa kumwomba yeye wa dua mbalimbali, na ndani ya dua ambazo tunazisoma ndani yake muna maneno yake hiyo Qur'ani, na kuna baadhi ya dua aya nzima ya Qur'ani imo ndani ya dua. Kama ingalikuwa haistahiki Qur'ani kusomwa makaburini, basi tungekatazwa kuomba dua makaburini, kwa sababu ukija katika aya ambazo zimo ndani ya dua, a'udhu billahi minash shaitani rajim, rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Hiyo ni dua, kadhalika ni Qur'an. Lakini rabbana atina fid dunya hasana, hiyo ni dua, kadhalika ni Qur'an. Yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama, hiyo ni Qur'an. Je, hizi aya hatuwezi kuzisoma makaburini hizi? Na kama hizi zimeruhusiwa, kuna sababu gani au kuna qila mafhumu ya aina gani yanayotuzuia sisi kusoma Qur'ani makaburini?
Na tupewe majibu kwa nini kubalike dua kuisoma kaburini ambazo dua hizi zimeambatana na ayati min kitabillah, tuje tukatazwe Qur'ani kuisoma. Kama kuna aqwali ulama, maneno ya wanawachuoni yaliyokuja kukataza jambo hili, tuelezewe kwa nini watu wakatazwe kusoma Qur'ani makaburini wakati kuna dua zinaombwa makaburini, ndani yake muna aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ninachokijua kwamba Qur'ani imekatazwa kusomwa chooni na Qur'ani imekatazwa kusomwa na mwanamke aliye katika hedhi. Hizo ndo sehemu ambazo zimekatazwa kusomwa Qur'ani. Lakini Qur'ani hata kanisani, sio kwenye makaburi. Qur'ani mpaka kanisani una uwezo wa kuisoma bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tusidanganywe. Qur'ani inasomwa popote isipokuwa hizo sehemu ambazo zimevuliwa kwamba hizi hazistahiki kusomwa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndani yake kuna shifa, lakini Qur'ani ndani yake kuna rahma, Qur'ani ndani yake kuna nur, Qur'ani ndani yake kuna kila ambacho mwanadamu anakihitajia. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia mtume wetu Muhammad sallam, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tunakuteremshia wewe Muhammad maneno mazito. Mtume wetu Muhammad sallam akatuhusia kwamba yule mtu ambaye anakata roho asomewe suratu Al-Yasin, kuonyesha kwamba Qur'ani inakwenda kumtibu mpaka mgonjwa, lakini inakwenda kumpunguzia maumivu ya kifo yule mwenye kufa. Qur'ani inamfikia mpaka maiti, na yajuzu kusoma suratul Fatiha kisha ukamwomba Allah kwamba thawabu hizi zimfikie mama yangu aliyetangulia, baba yangu, ami yangu, halo yangu. Wala hakuna ikhtilafu kwenye hilo, hakuna kabisa. Qur'ani inamfikia maiti, na sadaka ukitoa inamfikia maiti. Natoa sadaka hii, thawabu za sadaka yangu ziende kwa mama. Leo tukatazwa kusoma Qur'ani makaburini kwa njia ya kuwaombea shifa, maghfira maiti zetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hili jambo la kusoma Qur'ani makaburini halina wasiwasi wowote katika hujja za kisheria. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma, ndiyo ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.